Ninaamini mpo salama na neema ya Kristo inanyi popote mlipo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa mbele zako usiku wa leo. Sipendi kuongea sana, maana muda umeniacha, na hata ukiangalia sura yangu hii inafanana na usingizi, lakini ni afadhali ni rekodi hii video na usingizi wote kuliko kutokurekodi kabisa. Bwana asifiwe sana. Nataka nizungumzie kwa habari ya kanisa. Kanisa ni sehemu gani? Kanisa ni nini? Kanisani ni mahala ambapo palitakiwa pawe namna gani? Kanisa ni lipi? Ni nini? Kanisa ni mtu, yaani kanisa ni jamii ya waaminio walioamua kujitenga, kujitoa duniani kwa kumwamini Mungu na kumwishia Mungu. Hilo ndilo kanisa, hao ndio kanisa. Sasa mahala ambapo panaabudu kanisa, ambapo panaabudiwa na kanisa, sehemu hiyo ilitakiwa iweje? Ionekane namna gani? Iwe kwa jinsi gani? Sipendi kuongea sana, maana kanisani leo imekuwa ni sehemu ambayo kwa asilimia kubwa waovu wote wanajiweka huko, wazinzi, walevi, washarati wote huko. Pamekuwa ni mahala paje paovyo sana. Tuta Mathayo haraka haraka, Mathayo 21:13 pale. Haraka haraka, Mathayo mtakatifu 21 13 anasema, akawaambia, imeandikwa katika maandiko matakatifu. Hebu nianzie kwenye 12. Basi Yesu akaingia hekaluni akawafukuza. Bwana asifiwe sana. Hapa ni mahala ambapo patakatifu sana, ambapo watu wa Mungu walitakiwa kuabudia hapa. Mtu wa Mungu nifuate kwa makini sana. Kanisa ni nini? Ni wewe mwaminifu. Waaminio ndio kanisa. Na mahala ambapo waaminifu wa Mungu wanaabudia ni sehemu ambayo itakiwa iwe takatifu sana kuliko sehemu nyingine yoyote. Mathayo hii tusikilize. Basi Yesu akaingia hekaluni. Kwa tafsiri nyingine, akaingia mahali ambapo kanisa linaabudia. Akawafukuza wa nje watu waliokuwa wanauza na kununua vitu ndani ya hekalu. Akazipindua meza za wale waliokuwa wanavunja fedha na viti vya wale waliokuwa wanauza njiwa. Bwana asifiwe sana. Ilifika mahala watu hawa walianza kutia nyumba, yani hekalu, kuwa ni sehemu ya kuuza vitu, sehemu chafu isiyo na faida yoyote, sehemu dhaifu sana, wakati ni mahala pa kumwabudu mtakatifu wa Israeli. Lakini wao walipaweka kuwa ni sehemu ya kuanza kuuza manguo, kubadili fedha, kuuza vyakula na vingine vyote. Yesu akaingia katika hekalu akawakuta wanafanya ujinga huo. Yesu akapindua meza na vingine vyote. Yesu ni mpole, Yesu ni mpole. Nyie watu nyie, nyie watu nyie, nyie watu nyie, nyie hamjui upole ni nini. Kiitwacho upole, awe mnyenyekevu, mnyenyekevu wa moyo, mpole, mnyenyekevu na mpole wa moyo, sio kule kukaa kimya. Hebu nisiende huko sana, ila Yesu akapindua meza zao na vingine vyote. Kwa nini? Kwa sababu walitia mahala pa hekalu kuwa ni sehemu ya kuuza vitu na ujinga mwingi sana. Kanisa, hekaluni, Palitakiwa pawe ni mahala pa kumwabudu Mungu, mahala pa kumwabudu Mtakatifu wa Israeli, mahala pasafi pasafi pasipo na uchafu wowote. Lakini leo kanisani kunaingia wazinzi. Si vibaya, si vibaya. Leo kanisani pamekuwa ni sehemu ya kutafuta fedha, imekuwa ni sehemu ya kubadili fedha, imekuwa ni sehemu ya kujionyesha mavazi ambayo umeyavaa, imekuwa ni sehemu ya show, imekuwa ni sehemu yani isiyo na faida yoyote. Wapagani, wazinzi, wachawi, walevi, wengine wote wamejana makanisani. Yani imekuwa ni taka la waovu kwa asilimia zote. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, tunakwenda wapi kama kanisa? Tunakwenda wapi kama kanisa? Waovu wakija kanisani lazima wafuate masharti ya kanisani na sio kanisa kufuata masharti ya dunia. Hapana, watu wa Mungu, hapana, hapana. 13 anasema, akawaambia, imeandikwa katika maandiko matakatifu, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Itaitwa, sio itakuwa, hapana, itaitwa, yani jina lake itafahamika kwa jina la nyumba ya sala, nyumba ya maombi, nyumba ya kumwabudu Mungu, nyumba ya kumsifu Mungu, na sio nyumba ya kubadili fedha, na sio nyumba ya kwenda kufanya mashow, matamasha na vingine vyote. Hapana, itafahamika kwa jina la nyumba ya sala, nyumba ya ibada, nyumba ya maombi, nyumba ya kumwabudu Mungu, na sio nyumba ya kwenda kufanya ujinga, uzinzi na uasherati. Hapana, ni sehemu pa kunyoosha watu, pa kunyoosha palipopinda, pa kunyoosha mapito ya watu. Mzinzi anyooshwe, atiwe kando kanisani. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio hapo, hiyo ndio kanisa, hiyo ndio kanisa. Lakini leo kanisa pamekuwa ni mahala pa michezo. Wazinzi wanajana huko, viongozi wanapandiana wanapandiana na makondoo juu kwa juu, wanapandiana utafikiri vimbuzi na vingine vyote. Hapana, watu wa Mungu, hapana. Kanisa ilitakiwa iwe ni sehemu ya kumwabudu Mungu, iwe ni sehemu ya sala, sehemu ya maombi, na sio sehemu ya uzinzi na uasherati na ulevi na vingine vyote ambavyo havimpi Mungu utukufu wowote. Bwana asifiwe sana. Mimi sipendi kuongea sana kwa kweli, lakini ni huruma sana. Kanisani, kanisa imekuwa ni sehemu ya taka ya waovu. Haya, takiwa iwe ni sehemu ya kunyosha watu, kuwanyoosha watu wasiopenda kukaa sawa wakae sawa kanisani. Maombolezo 3:39 anasema, mbona anungunika mwanadamu aliye hai, mtu akiadhibiwa kwa dhambi zake? Wewe usihukumu, sio ukahukumiwa. Hakuna, utahukumiwa sawasawa na matendo yako. Kwa nini mtu anungunike ikiwa ameadhibiwa kwa dhambi zake? Kwa nini unungunike? Mbona kanisani ni sehemu ya kwenda kuwaadhibu watu, ni sehemu ya kuwaadhibu wakosaji ili wakae vizuri kwenye mstari ulionyoka. Yaani yeyote ambaye amekosea lazima anyoshwe kanisani, apewe adhabu kwa ajili ya dhambi ambayo amefanya. Kama amefanya uzinzi wa uasherati, apewe adhabu kwa ajili ya huo. Na hata kwa nini anungunike wakati amepewa adhabu, wakati amepata malipo ya yale ambayo alikuwa akiyafanya? Bwana tuhurumie sana. Mimi sipendi kuongea sana, mimi siongee sana, lakini tuliko kanisa liliko, hapana, hapana. Yaani dunia inaingia kanisani. Watu wa Mungu, tunaelekea wapi? Tunakwenda wapi? Watu wa Mungu, tunakimbilia wapi? Wapi tulipo? Wapi? Wapi? Hapana, hapana. Lazima tuchunguze njia, njia zichunguzwe, njia zichunguzwe. Viongozi wa kanisa, viongozi. Aise, mimi nisiongee sana, ila kanisani itakiwa iwe ni sehemu ambayo Ya tofauti sana na dunia hii tulionayo. Nisongee sana. Neema na amani ziwe nawe. Sauti ya mtu aliye na uchungu mwingi sana moyoni anasema, tengenezeni njia zenu na matendo yenu. Yesu mhukumu wake yu karibu ya kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na kazi yake. Umeliharibu hekalu la Bwana, Bwana naye atakuharibu kivyo vyote vile, kivyo vyote atakuharibu. Umeharibu kanisa la Mungu, Mungu atakuharibu na wewe. Amen.